Ya Kenya Kwanza itaendelea na mradi wa nyumba za bei nafuu kuziba pengo la uhaba wa nyumba katika taifa la Kenya na kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira bora. Aidha, naibu rais amehoji mradi wa nyumba nafuu una manufaa mengi hususan katika kubuni nafasi za ajira kwa mamia ya vijana. Shamila Baraza ametuandalia taarifa hiyo.
Baada ya Rais William Ruto kutia saini mkataba wa nyumba za bei nafuu nchini, nyumba za bei nafuu zinaendelea kujengwa maeneo tofauti, huku serikali ya Kenya Kwanza ikishikilia kuwa mradi huo unatoa fursa za ajira kwa mamia ya Wakenya. Akizungumza alipokuwa anakagua maendeleo ya nyumba za bei nafuu eneo la Majimbo, kaunti ya Embu, Naibu Rais Rigathi Gachagua amedokeza kuwa mradi wa nyumba za bei nafuu umerekodi mafanikio makubwa tangu kuanza kwake.
Tulikuwa hapa and the progress I have seen, naona ni kazi nzuri. Tunataka tuseme contractor asante sana. Pia tumefurahi kupata watu wengi sana wamepata ajira hapa. Hii program ya affordable housing, na rais alieleza lengo lake ni mara mbili. One, watu wapate nyumba nzuri za kukaa, lakini sana sana zikijengwa vijana wetu na wamama wapate ajira.
Gachagua vilevile amewapa changamoto vijana ambao wanahusika katika ujenzi wa nyumba hizo kuhakikisha wanapata vyeti, akidokeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeanzisha mfumo wa utambulizi wa mafundi ambao wana ujuzi wa ujenzi lakini hawana vyeti vya kiufundi ili kuwasaidia mafundi katika kuthibitisha ujuzi wao.
Iko program tumeanzisha juzi inaitwa Recognition of Prior Learning. Muko na ujuzi lakini wengine hamuna karatasi, si ndio?
Naibu Rais amebaini kuwa mradi wa nyumba za bei nafuu una mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya pombe haramu na madawa za kulevya, akidokeza kuwa vijana wengi walikuwa wanajihusisha na madawa za kulevya kwa sababu ya kukosa ajira, huku akiongeza kuwa serikali haitalegeza kamba dhidi ya pombe haramu.
Na this program of affordable housing itatusaidia sana kwa mambo ya drug and substance abuse so that our young people are busy and they have gainful employment.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Kenya na taifa la Korea Kusini zimekubaliana.